Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku yangu ya kuzaliwa, na nashukuru kwa ajili ya wishes zote ambazo mmenitakia na baraka zote ambazo mmenitamkia, na nimeziona inbox watu mkinitamkia baraka, nimezipokea kwa jina la Yesu. Ninataka leo twende tukaziangalie kwa haraka baraka za Ibrahimu, na sisi twende tukajiungamanishe na baraka za Ibrahimu. Tunaona Mungu anaahidi kumbariki Ibrahimu na anaziachilia hizo baraka. Anamwambia Ibrahimu, katika kukubariki nitakubariki. Anatoa zile baraka, lakini ukisoma maandiko yanathibitisha ya kwamba zile baraka Ibrahimu zilianza kuonekana kwake. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2, Biblia inasema naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Alikuwa ni tajiri sana, yani kwake mifugo ilikuwa haihesabiki, fedha hazihesabiki na dhahabu hazihesabiki. Kwa hiyo unakuta ukiendelea kusoma ile sura ya 24 unakuta naeleza kwamba alibarikiwa katika vingi, mbuzi, kondoo, ngamia, alikuwa na amebarikiwa sana. Inarudia kuieleza baraka zile zile kwa urefu wake. Inasema hivi ile Mwanzo sura 24 mstari wa 35, inasema na Bwana amembariki sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Tunaona hapa maelezo ni mengi kwa habari ya kuielezea baraka ya Ibrahimu. Lakini pia tunaona hii baraka ya Ibrahimu haijaishia kwa Ibrahimu, ilikuwa ni kwa Ibrahimu na uzao wake. Sasa tunaona hizo baraka zimeendelea. Tumeona baraka zinaenda kwa Yakobo. Ukiendelea kusoma utaona habari ya Yakobo akiwa kwa Laban. Utaona pale ambapo Mungu alimbariki sana Yakobo, halafu akaanza kujua Laban ya kwamba nimebarikiwa kwa ajili ya Yakobo. Amebarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Unaona Yakobo amebeba mikono ya baraka za Ibrahimu. Kwa unakuta mikono iliyobeba baraka za Ibrahimu inaenda kudhihirika mahali ambapo Yakobo atagusa. Mahali popote ambapo Yakobo atagusa, baraka zinadhihirika. Kuna kitu hapo tunajifunza ya kwamba baraka sio kile ulichokipata. Baraka ni ulichobeba mkononi mwako katika ulimwengu wa roho. Halafu baada ya hapo sasa kila utakachogusa. Kwa hiyo unakuta vitu vinavyokufuata na vinavyokuzunguka ukiviangalia ni tathmini ya baraka ulizonazo mkononi mwako. Baraka ulizonazo mkononi mwako. Kwa hiyo ukiona kuna udhaifu wa vitu vilivyokuzunguka, ujue ndio udhaifu wa baraka ulizonazo mkononi mwako. Ukiona kuna utajiri umekuzunguka, ujue ndio kiwango cha baraka ulizozibeba mkononi mwako. Kwa hiyo tunaona hapa ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30, tusome ule mstari wa 28, anasema hivi, akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Anajieleza Yakobo ya kwamba alipokuwa akipokea zile mali za wale mifugo wa Laban, walikuwa ni haba, walikuwa ni dhaifu, walikuwa wachache, walikuwa wamekonda. Mara alipoanza kuwalisha yeye, kuwahudumia yeye, udhihirisho ukaenda kwenye wale wanyama wa Yakobo.
Wa Laban. Na Labani mwenyewe anakiri kabisa kwa kinywa chake ya kwamba hakika nimejua ya kwamba nimebarikiwa kwa ajili yako wewe. Anakiri kabisa ya kwamba utumishi wako kwangu umeleta baraka nyingi sana, kwa sababu machoni pa Laban aliona mikono ya baraka ya Yakobo. Kwa hiyo akaona kubarikiwa, akaendelea kumfanyia ujanja pale, mara ampe adhabu, amwambie hapana, mke huyu uliyemchagua kunitumikia ili umchukue, sio yeye. Mambo yalikuwa ni mengi ukisoma hapo, lakini ujanja wote huo ulikuwa unadhihirika kwamba ilikuwa ni kumshikilia Yakobo kwa sababu amebarikiwa. Sio kwamba wachungaji wa mbuzi na kondoo Labani alikuwa ni Yakobo peke yake, asingeweza kupatikana mtu mwingine, si kweli. Lakini ile mikono ya baraka ambazo Mungu alikuwa ameziachilia kwa Ibrahim sasa ziko kwa mikono ya Yakobo. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 39, utasoma kwa wakati wako, utaona Yusufu anaingia nyumbani kwa Potifa. Potifa mwenyewe anaona baraka mikononi mwa Yusufu, kama vile ambavyo baraka zilivyoonekana mikononi mwa Yakobo nyumbani mwa Laban, ndivyo ambavyo baraka zinaonekana kwa Yusufu nyumbani kwa Potifa. Kwa hiyo hiyo zote ni baraka, sio za Ibrahim, sio za Yusufu, sio baraka za Yakobo, ni baraka za Ibrahimu. Kwa hawa watu wote wanatembea kwenye zile baraka za Ibrahim, Abrahamic blessings, wanatembea kwenye baraka za Ibrahim, kwamba yule aliyekuwa kwenye line ya Ibrahim, yule ambaye anatokea kwenye huo mkondo wa Ibrahim, Mungu alishambariki Ibrahim. Kwa baraka za Ibrahim zinatembea. Sasa cha kushangaza sana katika usomaji wangu wa maandiko ni pale ambapo kazi ya msalaba ilikuwa inatuunganisha na baraka tena za Ibrahimu. Yaani Yesu amekufa msalabani ili tupate kuunganishwa na baraka za Ibrahimu. Ukisoma katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3, nisome tu kuanzia ule mstari wa 13. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Yaani anaeleza kwa habari ya zile baraka za Ibrahimu. Yaani ili kwamba baraka za Ibrahimu zitufikie. Kwa Mungu alimtoa mwanae wa pekee aje kuukomboa ulimwengu, aje atengeneze agano jipya, aje atengeneze au haribu viambaza, lakini atuunganishe na baraka za Ibrahimu. Sasa tukisoma tu kule mwanzo tunaona Ibrahimu hakuwa mtu mdogo katika kubarikiwa. Mungu alimbariki sana Ibrahimu. Tunaona alibarikiwa kwa fedha, alibarikiwa kwa wanyama, alibarikiwa kwa dhahabu. Ibrahimu alikuwa na maisha ambayo sio duni, sio haba. Yaani ilifikia kipindi kila maeneo aliyokuwa anakaa, nikisema nianza kuelezea utajiri wa Ibrahimu hapa, unakuta Ibrahimu ana mega 10% anampa, anaiachilia kwa Melkizedek, anaiachilia 10% kama fungu lake la 10. Lakini ukiambiwa ilikuwa ni wanyama wasiohesabika aliwatoa fungu la 10, ilikuwa ni wanyama wasiohesabika. Sasa unakuta hata kipindi wako na Lutu anaelekea katika njia moja, baraka zilikuwa ni kubwa. Ilifikia kipindi hawakuweza kuchangamana kwa sababu baraka zilikuwa ni kubwa sana. Huwa nikisoma pale unakuta baraka za Ibrahim chanzo chake ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Na unakuta kuna nyakati mfalme wa Sodoma alikuwa anataka ampe Ibrahim baraka fulani aziachilie kwa Ibrahim. Ibrahimu alikataa, akasema hapana, yani huu utajiri sitaki uchangamane na kitu chochote, sije baadaye ukasema nimebarikiwa sana kwa sababu kuna kitu ulinipa. Akakataa. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna package kubwa kutoka kwa Mungu iliyoachiliwa kwa Ibrahimu, ambayo kimsingi na sisi pia tunapokea ile package. Lakini tunaona Ibrahimu alikuwa na baraka za afya njema. Tunaona Ibrahimu alikuwa na baraka za familia njema. Tunaona Ibrahimu alikuwa amebarikiwa katika mambo yote.
Nini maana yake? Tunapojiungamanisha na baraka za Ibrahimu, tunajiungamanisha na baraka ambazo zilionekana kwa Yakobo nyumbani kwa Laban. Tunajiungamanisha na baraka ambazo zilionekana kwa Yusufu nyumbani kwa Potifa. Tunajiungamanisha na hizo baraka ambazo hauwezi ukazihesabika, haziwezi kuhesabika. Ukienda tu mbali kabla hujaenda kwa Yusufu, kuna mtoto wa Ibrahimu anaitwa Isaka. Huwa nikisoma maandiko nafurahi sana. Alishawahi enda sehemu katika nchi, halafu ile nchi ilimfukuza. Akasema hatuwezi kukaa na mtu tajiri wa namna hii, kwa sababu Isaka alikuwa amebarikiwa kweli kweli. Walimfukuza wakaambia hapana, hatuwezi kukaa na mtu tajiri namna hii. Ana wafanyakazi wengi ambao akiwapa silaha tayari ni jeshi na anaipindua nchi. Yaani wewe uwe na wafanyakazi ambao ni wengi kuliko jeshi la nchi, ni wengi kweli kweli, kiasi kwamba ukiwapa silaha tu, ukisema uigeukie nchi imekwisha. Wakaona hapana, hatuwezi kuriski kwa namna hiyo. Huyu mtu ana fedha, huyu mtu ana dhahabu, huyu mtu ana mali nyingi, huyu mtu ana wafanyakazi. Akitamka tu, akipiga filimbi tu kwamba anaipindua nchi, inapinduka. Wakasema hapana, lazima tumuondoe. Wakamuondoa, wakamfukuza kwenye mipaka yao, wakaambia Bwana wewe Isaka, nenda, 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 kwa sababu umebeba baraka na ukiweza kutugeuka inaweza ikawa ni hatari. Yaani ni wewe hapo huo unafanya kazi sehemu, halafu unajikuta uwezo wako wa kifedha ni mkubwa kuliko mahali unapofanyia kazi. Unajikuta fedha zinazoingia ni nyingi kuliko ambazo unazipokea kwenye mifumo ya kawaida. Ujue hapo umebeba baraka za Ibrahimu. Sasa sio watu wote ambao huwa wanazibeba baraka za Ibrahimu mpaka kwanza ujiungamanishe na hizo baraka za Ibrahimu. Kuna kujiungamanisha kwa baraka za Ibrahimu kupitia kumpa Yesu maisha yako, lakini kuna kujiungamanisha kwa baraka za Ibrahimu kupitia ukiri, kumwambia Mungu najiconnect katika baraka za Ibrahimu kinyume na haya anayoyapitia, najiconnect na baraka za Ibrahimu kinyume na dhiki inayopitia, najiconnect na baraka za Ibrahimu kinyume na hali ngumu ya uchumi inayopitia, najiconnect, najiungamanisha na baraka za Ibrahimu kupitia madeni nayoyapitia haya, najiungamanisha na baraka za Ibrahimu. Ninataka kubarikiwa, ninataka kuinuliwa, ninataka kuwa mkuu. Biblia inaeleza ya kwamba ukisoma hapa na kuambia Mungu alimwahidi Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, ninaenda kulikuza jina lako sana na kukubariki. Kwa hiyo Mungu anapokuachilia katika baraka za Ibrahimu, huwa pia analikuza jina lako, analikuza jina lako na kukubariki. Unajikuta unatembea kwenye baraka za Mungu, unatembea kwenye baraka za Mungu kupitia baraka ambazo Mungu aliziachilia kwa Ibrahimu. Tunaenda kujiungamanisha na baraka za Ibrahimu, Abrahamic blessings, ambazo kwa uthamani wa hizo baraka Mungu mwenyewe amezieleza kupitia katika maandiko, kitabu cha Wagalatia, ya kwamba hata Yesu alipokuja duniani, katika yote aliyoyafanya, kazi nyingine ambayo alikuwa anataka kuifanya ni kutuungamanisha sisi na baraka za Ibrahimu. Kwa hiyo sasa kuna mtu mmoja niliona anasema ya kwamba kwa hiyo inamaanisha mambo yote, baraka zote zimeandikwa kwa Israeli, kwa Israeli, kwa Israeli. Unapoona maandiko yanasema hakuna uganga kwa Israeli, hakuna uchawi kwa Yakobo, huwe una uhakika ya kwamba Mungu anakuongelea wewe, kwa sababu zile ni baraka za Ibrahimu. Unapoona hakuna uganga wala hakuna uchawi kwa taifa la Israeli, zile ni baraka za Ibrahimu, na wewe una uwezo wa kujiungamanisha na baraka za Ibrahimu. Ni mafuta ambayo yatakuja. Nikiomba hapa utaona kama unachunguza vizuri maisha yako, utaona kuna vitu vinaanza kubadilika, utaona kuna mambo yanaanza kubadilika. Ujue tayari baraka za Ibrahimu zimeshaanza kukufuatilia. Nataka twende mbele za Mungu tukaombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa rehema nyingi na neema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa siku njema ya leo ambayo Bwana umeifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Ninakushukuru Mungu kwa wema na uaminifu wako kwetu, hata kuiona siku ya leo kwa ushindi usio wa kawaida. Roho Bwana, tunapoenda kuanza siku yetu ya leo na weekend ya leo, Mungu aliye hai, tunajiungamanisha na baraka za Ibrahimu.
Kwa neema na rehema, e Bwana, tunakiri ya kwamba kazi ya msalaba imetuunganisha na baraka za Ibrahimu, nasi tunatembea kwenye baraka za Ibrahimu katika jina la Yesu. Tunajiconnect na baraka za Ibrahimu kama vile ambavyo Mungu uliachilia baraka kwa Ibrahimu, zile baraka zikapita kwa Isaka, zile baraka zikaonekana kwa Yakobo, zile baraka zikaonekana kwa Yusufu. Roho Bwana, ninaomba kwa rehema na neema, tunapojiconnect na baraka za Ibrahimu, Abrahamic blessings, Roho Bwana, ninaomba ukafungue milango kwa sababu tumejiconnect na baraka hizi leo. Roho Bwana, ninaomba ukainue watu waliozibeba baraka kwa sababu ni baraka zilizopita katika baraka za Ibrahimu. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu uendelee kudhihirika kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, kwa imani anapoenda kujiconnect na baraka za Ibrahimu, kwa imani anapoenda KUJIUNGAMANISHA NA BARAKA ZA IBRAHIMU, ukamtendea yaliyo mema, yale yaliyoshindikana kwenye maisha yake, ile afya iliyodhoofika ikaimarike, ule uchumi uliokufa ukaamke, ile amani iliyopotea ikaamke tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Bwana, asante kwa maana unamwazia mtoto wako huyu na unatuwazia wote yaliyo mema, kutupa tumaini siku za mwisho. Roho Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ukaziachilie baraka za Ibrahimu kwenye mifumo ya maisha yetu, kwenye mifumo ya afya zetu, kwenye mifumo ya uchumi wetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ukaachilie baraka za Ibrahimu katika jina la Yesu. Baba, tunajiconnect na baraka hizo kwa imani. Tunakushukuru maana we Mungu tayari ulishazianza kuziunganisha hizo baraka katika kifo na kufufuka kwa Kristo Yesu kwa kazi ya msalaba. Nasi tunajiconnect katika ukiri ya kwamba ndani yetu tumebarikiwa kwa baraka za Ibrahimu. Baba, asante kwa neema na rehema. Wacha baraka za Ibrahimu zidhihirike ndani ya maisha yetu leo katika jina la Yesu. Wacha baraka za Ibrahimu zidhihirike kwenye maisha yetu kuanzia leo na hata milele. Mungu aliye hai, asante kwa maana tumebarikiwa, asante kwa maana tunainuliwa, asante kwa maana tunatiwa nguvu mpya siku ya leo. Haitakuwa siku ya kawaida, maana umetuunganisha na baraka za Ibrahimu. Leo haitakuwa siku ya kawaida, maana umetuconnect na baraka za Ibrahimu. Mungu aliye hai, asante kwa maana yale mafuta ya baraka za Ibrahimu yanaenda kutembea kwenye maisha yetu kuanzia leo. Hata watoto wetu wataona, vizazi vyetu vitaona baraka za Ibrahimu ndani ya maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kuikamilisha ibada ya leo. Utakapoiachilia hiyo sadaka yako, inaenda kupiga kelele kukuunganisha na baraka za Ibrahimu. Kuna mambo mengi utayaona yakitokea, kuna vitu vingi utaona vikitokea, ujue ni baraka za Ibrahimu. Bwana aendelee kukutia nguvu, aendelee kukuonyesha vile ambavyo amembariki Ibrahimu, na wewe kwa maombi haya unaenda kuwa mshirika wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Utashika sadaka yako na kuiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.